Rais wa zamani wa Burkina Faso Blaise Compaore alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya mwanamapinduzi Thomas Sankara mwaka 1987. Aliomba msamaha kwa familia ya kiongozi huyo wa zamani.
J'appelle tous nos compatriotes, les filles et fils du pays, de l'intérieur comme de l'extérieur, à une union sacrée, à la tolérance, à la retenue, mais surtout au pardon pour que prévale l'intérêt supérieur de notre nation.
Natoa wito kwa wenzetu wote, mabinti na wana wa nchi, kutoka ndani na nje, kuunganishwa katika umoja mtakatifu, kuonyesha uvumilivu, lakini zaidi ya yote kusamehe kwa maslahi ya taifa letu. Natumai kwamba damu ya waliopoteza maisha yao kupigania nchi yetu, raia na wanajeshi ambao wamefariki tangu mwanzo wa mgogoro huu mbaya, inaweza kujenga upendo kati yetu wa kindugu, kushikamana kwetu kwa ajili ya nchi yetu.
Je forme le vœu que le sang de tous nos martyrs, civils et militaires, tombés depuis le début de cette grave crise, puisse continuer constituer le ciment de notre amour fraternel, l'attachement à la patrie et notre solidarité à tous.
Compaore alinyakua mamlaka katika taifa hilo la Afrika Magharibi katika mapinduzi ya mwaka 1987 ambapo Sankara alipigwa risasi na kikosi cha washambuliaji. Kifo cha kikatili cha swahiba wake wa zamani kilikuwa mwiko katika kipindi chote cha miaka 27 yake akiwa madarakani.
Mes chers compatriotes, pour ma part, je demande pardon pour tous les actes que j'ai pu commettre durant mon magistère, plus particulièrement à la famille de mon frère et ami Thomas Isidore Noël Sankara.
Ndugu zangu wapendwa, kwa upande wangu ninawaomba watu wa Burkina Faso wanisamehe kwa matendo yote ambayo nilifanya wakati wa utawala wangu, na hasa familia ya ndugu yangu na rafiki Thomas Sankara. Nasikitika kutoka moyoni mwangu mateso na mikasa yote iliyowapata waathiriwa wote wakati wa majukumu yangu kama mkuu wa nchi, na kuomba familia zao zinisamehe.
J'assume et déplore du fond du cœur toutes les souffrances et drames vécus par toutes les victimes durant mes mandats à la tête du pays et demande à leur famille de m'accorder leur pardon.
Mahakama ya Burkina Faso ilimhukumu kifungo cha maisha jela kwa jukumu lake katika mauaji hayo. Compaore mwenye umri wa miaka 71 amekuwa akiishi uhamishoni katika nchi jirani ya Ivory Coast tangu kuondolewa mamlakani baada ya maandamano makubwa ya mwaka 2014.
Je souhaite que nous puissions aller de l'avant désormais pour reconstruire notre destin commun sur la terre de nos ancêtres.
Ni matumaini yangu kuwa sasa tunaweza kusonga mbele kujenga upya hatima yetu ya pamoja katika ardhi ya mababu zetu.
Ensemble, dans un esprit de patriotisme, donnons-nous la main pour taire définitivement nos querelles et rancœurs.
Kwa pamoja, kwa moyo wa uzalendo, tushikane mikono ili kukomesha ugomvi na chuki zetu. Ni muhimu leo kufanya kazi kuelekea kurejesha uadilifu wa nchi yetu, ujenzi mpya na uendelezaji wa mazingira yanayofaa kwa maendeleo endelevu kwa wote.
Il est important aujourd'hui de travailler au recouvrement de l'intégrité territoriale, à la reconstruction et à la promotion d'un environnement favorable à l'épanouissement durable pour tous.
Alirejea Burkina Faso kwa siku kadhaa mwezi huu baada ya kiongozi wa jeshi la nchi hiyo Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba kumwalika kwa mapatano ya kitaifa. Ziara hiyo ilizua kizaazaa miongoni mwa mashirika ya kiraia na vyama vya siasa. Compaore alitoa wito kwa wananchi kuwa wavumilivu, lakini juu ya yote kuwa na msamaha ili taifa lisonge mbele. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Sans s'immiscer dans les affaires intérieures du Burkina Faso, le président Alassane Ouattara souhaiterait que le peuple burkinabé, le peuple frère du Burkina Faso entende ce message extrêmement fort de l'ancien président Blaise Compaoré, à qui il accorde l'hospitalité en Côte d'Ivoire depuis 8 ans.